Kuma Kagũrũ Ndeithia thĩinĩ wa taũni ya Kahawa West hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi mang'ethanĩire na ahũri a biacara nĩ ũndũ wa ibanda na nduka ciao kũmomorwo. Ũmomori ũcio uma wa gũtheria barabara nĩguo yararamio.
Kama tu ndio wapate kwa picha vizuri.
Ahũri a biacara aya mauma na matũkũya macio nĩ amu marauga matinaheo notithi ya kwehera. Mũndũ ũmwe nĩ ahũrirwo rithathi na gũkua hau hau hĩndĩ ĩrĩa maabitha acio a borithi mekũgeragia kũingatithia mũingĩ ũrĩa ũkũmaikagĩria mahiga. Rĩu rũhonge rwa IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio.
Hawa watu wametuharibia kazi yetu. Mwenye alitoka kwa nyumba ni maisi wangapi? Wawili, na tunawajua wanaharibia mahasla soko. Mwingine hadi kuku zimepotea zote, hadi nguruwe imepotea, hadi kila kitu imepotea hii area. Sasa tufanye nini? Uliza mheshimiwa.
Neno. Mimi nimeweka puru pale. Nakuja hapa nakuta puru mpaka puru hakuna puru. Puru imefurugwa, imepigwa, imepigwa nini. Kufika hapa mimi hata mimi nimepigwa viboko, nimepigwa viboko. Kutoka hapo makalao kapakala tukafukuza makalao ya kwanza. Akakuja mpaka na tear gas. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Akakuja na tear gas. Kuja na tear gas. Tukafunga. Raia akaona hapa kuna maneno. Wakatokea. Lakini leo hakuna kazi. Hakuna mtu amefanya kazi leo. Leo tunadhulumiwa sisi wote. Leo.
Nake OCPD wa Kasarani Peter Mwanzo nĩaugire ahũri acio a biacara nĩo matũmire maabitha a borithi kũhũthĩra hinya nĩamu nĩmangĩmaremereire na kwoguo mahũthĩra iruta maithori.
Police does not do that. Okay? Police does not do that. Police hawabomoi. Wale walikuwa wanabomoa ni responsible agency inaitwa NMS. Sawa sawa. Hiyo ni kazi yake. So sisi, yes, tuliambiwa na tulikuja. So yes, we oversaw, we saw. They are the ones who had brought in the equipment. They are the ones who did the demolition. And these are illegal structures. Hii pa kwa barabara, hii on this. These are all illegal. So whether they had notices or not, I do not know. But one thing I know is that zile structures zilikuwa kule, the structures which were along the perimeter fence of the Farmer's Choice, they had sufficient notices. Many times wamekuwa wakiambiwa remove, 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 they have not been removing. So lakini sasa wao wakiondolewa wanataka kupigana na sisi. It's very unfortunate that now there is a tendency of hooligans. I call them hooligans. To dare even the authorities, even to dare police. We are dispersing you, then you are attacking police equally. You, hata nyinyi mumeona pale, wana attack nyinyi na mawe. Are we going to allow that? Is that the kind of a country that we going to have? So let's all abide by the law. If you have a grievance, kama uko na lalama yoyote, there are responsible agencies to address that. If the Nairobi Metropolitan haikufanya vizuri, kama polisi hawakufanya vizuri, we have agencies who are supervising our operations. So hapana, one person shot dead by police. Now, I don't want to say yes or no, but let me ask you. If you attack a policeman ambaye ako armed na ametumwa kazini, what do you expect? You expect him to run away and to tell you thank you? My friend, no one came here to shoot anybody. Our main purpose was to disperse. Kama mtu amepigwa na stray bullet, that must have been a stray bullet. No one names anyone. Are we together? So we came here to disperse. But if you attack police, what do you expect? Una expect nini tutoroke? Tuache wakora wahangaishe wananchi?
Ngĩribotera Nyũmba Itũ TV, njĩtagwo David Nyenjeri wa Kariũki.